Ali, hongera kwanza kwa ushindi. Tuambie imetimia kwa asilimia ngapi kile ambacho ulikuwa unafikiria kichwani dhidi ya Singida?
Zimetimia kwa 100%. Malengo yalikuwa ni pointi 3, na hali ya hewa ilivyokuwa leo, mvua ilivyoanza asubuhi, tulikuwa tunakuja kwenye mchezo huu tukiwa hatuna focus ya kupata magoli mengi, tulikuwa tunataka tupate pointi 3, na uliona pia aina ya wachezaji wetu kwenda kutafuta pointi 3. Lakini Mwenyezi Mungu ametujalia tumefunga magoli kidogo mengi zaidi na hatujaweza kuruhusu magoli yetu kuweza kuruhusu goli. Maana yake tumefanikisha hii project ya Singida kwa 100%. Sasa tunahamia nguvu zetu kwenye mchezo unaofuatia. Mchezo unaofuatia ni Kariakoo Derby na ni mechi ngumu, mechi kubwa ambayo kwa hapa nikiwaambia mipango yake imeshapangwa nitawadanganya. Tunasafiri tunakwenda Dar es Salaam na kesho inshallah tutakutana na ndugu zangu waandishi wa habari, tutakwenda kuzungumza tunaingiaje kwenye Kariakoo Derby.
Sawa sawa. Kwa upande wako ilikuwa ni mechi ya namna gani dhidi ya Singida? Kama iliwachukua muda hivi kupata goli.
Hii mechi kwa kiasi kikubwa hii mechi imeharibiwa na mvua. Yaani hiyo hakuna uchambuzi unaweza kufanya. Kiasi kikubwa mechi imeharibiwa kwa mvua. Commitment ya wachezaji wetu wamejitoa, wameweza kupambana kucheza katika mazingira hayo, tukaweza kupata pointi 3 na magoli 3. Kwa kiasi kikubwa hii mechi imeharibiwa na mvua. Ila sasa sisi kwa sababu tuna class zaidi, chance kama hizi za kina Aziz world class kabisa. Yaani magoli yale Sheikh yanafunga kwenye Premier League huko, yanafunga kwenye UEFA Champions League Ulaya kabisa yani.
Ulaya hiyo.
Funga goli la hatari. Hapo ni class binafsi ambazo players wako nazo kuamulia matokeo. Guede umeona chance anapata chache anafunga. Kwa hiyo mechi ya leo ukimwona kuna mchambuzi anaichambua sijui 4-4 ngapi ngapi, anawadanganya tu watu. Hii mechi kwa kiasi kikubwa Yanga wameamua kwa sababu ya quality binafsi ya wachezaji kufunga kwenye nafasi chache zinazopatikana kwenye mechi.
Wanasema
Guede leo kafunga Ali, inawezekana ikawa ni gharama kuelekea dabi au anatuma ujumbe kuelekea dabi.
Hapana, Guede ni mchezaji ambaye sisi tunapotoka mechi na Mamelodi amekuwa na mwendelezo mzuri. Na mnafahamu toka tumemsajili ni kipindi cha dirisha dogo. Kwa hiyo tunasema ameanza kuchanganya fitness yake imeanza kukaa vizuri, pata match fitness na mambo yanakwenda. Wala niache jamani ndugu zangu. Wala niache watu hao.
basi neno moja kwa wananchi.
Kariakoo Derby ni tarehe 20 na shughuli tunakwenda kuianza kesho Jumatatu inshallah. Asanteni bwana.
Pengine mvua hii inaweza ikawa imewaathiri wote, lakini sina uhakika kama Singida wangekuwa kwenye ukavu, kama wangefanya tofauti na hicho. Wametoka kula chuma tatu hapa dhidi ya Tabora. Wamesha kula chuma nyingi tu hapa, wamefungwa fungwa sana tu. So siamini kama pitch ni sababu, kwa sababu Yanga sio samaki, wote walikuwa wanapiga kwenye maji umo umo. Kama ni tope, wote walikuwa wanateleza kwenye tope, hakuwa na kambare. Kwa hiyo mwenye uwezo alikuwa na nafasi kubwa ya kushinda, na ukishajua kwamba ni slippery pitch, maana unapaswa kuanzia kwenye viatu, utafute viatu ambavyo ni faafu kwa ajili ya slippery pitch, ufanye shooting nyingi golini, kwa sababu kuna possibility ya mpira kuteleza kwa kipa. Lakini kama ufanye basics kwenye eneo hili la slippery pitch utafungwa. So definitely was expected.
Sawa, tarehe 20 Young Africans dhidi ya Simba. Simba ambao wametoka kusare, lakini pia wanakwenda kukutana na Young Africans. Unaitathmini vipi mechi ambayo inakwenda kufanyika tarehe 20?
Inahitaji tu usiwe na akili ndio unaweza kusema kwamba ni mechi ambayo yani ni ipo katikati sana. Mara nyingi tunatumia maneno ya dabi ni dabi. Ni kweli dabi ni dabi, lakini performance, unajua performance ya dabi huandaliwa kuanzia nje ya kiwanja, lakini ukiona nje ya kiwanja kumekorogeka, ndani ya kiwanja ni pagumu zaidi. Sijui namna gani Simba watakavyotengeneza hizi siku ngapi ziwe bora, sijui namna gani ambavyo Simba watatengeneza, lakini this is football. I do give all respect for football, lakini ukizungumzia by performance wise, nawapa nafasi kubwa Young Africans. Yaani hii haihitaji uwe na cheti cha Gamondi, uwe na cheti cha Robertinho ama uwe Benchika ndo useme hivyo. Inahitaji tu uwe na akili kidogo hata za kuvukia barabara. Utakubaliana na mimi kwamba Young Africans wapo on mood kuliko klabu ya Simba. By performance, makosa wanayofanya, nitakupa mfano mwepesi. Simba na Ahli kwenye mechi zote mbili, Simba kafanya deadly mistake 13 kwa mabeki wake. Mabeki wakati wamefanya makosa 8, mabeki wengine wamefanya makosa 5. Ni Shomari Kapombe tu ambaye hakufanya obvious mistake. Alifanya kosa kwa maana ya kupitwa na Reda Slim, lakini hakufanya obvious mistake. Kama timu inaweza ikacommit makosa 13 kutoka kwa watu wa safu ya ulinzi, trust me, kuna changamoto kubwa ambayo inapaswa kufanyiwa kazi kwa haraka.